Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
MRADI WA IMARISHA USAWA WA KIJINSIA KUPITIA ASASI ZA KIRAIA unaotekelezwa katika nchi tano Afrika ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Madagascar na Msumbiji unaofanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali umeweza kuandaa kikao kwa lengo la kuimarisha wanawake katika masuala ya haki na kuinua kiuchumi. Akizungumza na Washindi Media, mtaalamu wa masuala ya jinsia jumuishi na vijana kutoka shirika la The Aga Khan Foundation Tanzania, Halima Komolanya ameeleza umuhimu wa kikao hicho pamoja na lengo kuu ikiwa ni kupambana na changamoto katika jamii.
Tuna mradi ambao tunatekeleza unaitwa kuimarisha usawa wa kijinsia kupitia asasi za kiraia. Kwa Kiingereza unaitwa Advancing Gender Equality Through Civil Society ama AGEX. Huu mradi tunatekeleza katika nchi tano Afrika. Tuna Tanzania, Kenya, Uganda, Madagascar na Mozambique. Lakini kwa Tanzania tunatekeleza huu mradi katika maeneo mikoa mitatu. Tunafanya Mtwara, Morogoro na Dodoma. Na huu mradi unafanywa na mashirika yasiyo kiserikali ambayo tunashirikiana nayo ni TGNP ambao wanafanya mradi unaitwa Mwanamke Ongoza, Faidika Wote Pamoja FAWOPA ambayo inafanya mradi unaoitwa Tamaduni Zetu Kesho Yetu. Lakini tuna mashirika haya mawili yameungana, Women Alleviation Poverty in Tanzania WOPATA na MPLC iko Morogoro. Hawa wanaungana kwa pamoja kufanya mradi unaitwa Power. Lengo ni kuelimisha wanawake kwenye masuala ya haki, lakini vile vile kuwainua kiuchumi. Kwa hiyo huu mradi wa kuimarisha usawa wa kijinsia kupitia asasi za kiraia una lengo la kufikia walengwa 52,224 ambapo wanawake ni 29,000 na wanaume ni 21,000. Lakini lengo kubwa unafikia vijana mashuleni, nyumbani. Tunaangalia wanajamii, wanawake, wanaume, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na viongozi wa kimila. Mradi huu lengo lake kubwa ilikuwa ni kuondoa changamoto au mila gandamizi katika ambazo zinamfanya mwanamke asishiriki katika shughuli za kimaendeleo. Kwa kupitia haya mashirika yasiyo kiraia yanafanya na jamii ili kuondoa zile mila gandamizi na kuweza kumpa nafasi mwanamke aweze kushiriki katika uongozi, katika nyanja za uchumi na katika maendeleo. Leo tuko hapa kwa ajili ya mradi huu, lakini ukibebwa na ujumbe mkubwa tunasema mwache aongoze.
Kwa upande wake Diwani viti maalum kutokea Ulanga tarafa ya Lupilo Hawa Mgaichuma ametoa sababu za wanawake wengi kutojitokeza kugombea nafasi za uongozi pamoja na kueleza sababu ya majina ya wanawake kukatwa wakati wa mchujo.
Wanawake wengi wanashindwa kugombea uongozi kwa sababu utayari hawana, wanauoga, kuto kujiamini, kuwa mimi mwanamke sitoweza kuwa kiongozi, wakati huo akigombea anashinda. Pia kukatishwa tamaa na wanaume, wanawake wenzao wengine kutowaamini wanawake, kwa nini fulani awe kiongozi na mimi nisiwe kiongozi? Lakini sisi wanawake tukishikamana, wanawake tuna uwezo mkubwa sana wa kushinda katika nyanja zote za uongozi. Majina mengi yanakatwa kutokana na ile labda sifa, kwa sababu wanawake wote sio kama wote walikuwa na uongozi, wana uwezo kuongoza. Wengine hawana uwezo wa kuongoza. Kwa hiyo wengine wanakatwa kwa sababu tu wamegombea, lakini kwa ile renki ya nafasi hana uwezo wa kuongoza. Wengine wanakatwa kutokana na fitina na chuki.
Mwanasheria Joyce Peter ameeleza mkakati huo ambao unaenda kumaliza changamoto katika jamii kuelekea uchaguzi ujao.
Katika session ya leo ambapo ni joint advocacy ambayo iliandaliwa na Femnet, sisi tuko mashirika Morogoro Paralegal Center, WOPATA, FAWOPA na TGNP. Mashirika haya manne tuliona kwamba katika jamii kuna changamoto kwamba wananchi hawaamini kama mwanamke anaweza kuongoza. Kwa hiyo kwa kuliona hilo tukaamua kuandaa mkakati ili kuweza kuwajengea wananchi kitu kwamba mwanamke naye anaweza kuongoza. Kwa hiyo katika uchaguzi ujao tumeona kwamba tuweze kuandaa mazingira kwa ajili ya wanawake kuweza kuongoza, kwani mwanamke akiwezeshwa anaweza. Na sisi tunaanzia kuwashawishi vijana ambao ni wanawake ambao wataingia kwenye ngazi za uchaguzi katika kipindi kijacho. Kwa hiyo wanawake ambao ni wapo katika uongozi pia tunawashawishi ili waweze kwenda kuwashauri wanawake wengine ambao wanaogopa kuingia katika uchaguzi.
Nao baadhi ya wanufaika kutoka mashirika wameeleza changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo.
Tunakutana na changamoto nyingi ambazo kwanza kabisa umaskini unakithiri, alafu wakati unapoomba kura kuwatembelea watu unaowaomba kura pia inakuwa ni ngumu jinsi ya kusogea, pia unyanyapaa, vyote hivyo vinatukabili. Na hata pale unapoenda kuomba unaambiwa we ngoja viti maalum, si mko kwenye viti maalum, ngoja huko. Lakini mara nyingi sisi huwa tunajitathmini, tunaweza, lakini bado jamii haitusomi, hatueleweki. Wito wangu kuondoa unyanyasaji kwenye jamii, itutambue na sisi tuko kama binadamu wengine wowote vile. Tunaweza tukawa viongozi wazuri, tunaweza tukafanya mambo mazuri kwa sababu tunajitambua.
Changamoto tunazozipata wakati wa kutaka kugombea ni ile dharau inayokuja kutangulia za dhidi yetu ya kuwa kwamba wanasema hatuwezi, na vile vile sisi wenyewe wanawake kukosa ujasiri, na vile vile ile jamii inapoweza kukuchambua kwa kina kwa kukutafakari kuwa wewe umetoka wapi, una elimu gani, je, una makazi ya kudumu, umeolewa, una sifa gani? Wakati sifa unayo, una uwezo, una mudu kwenye nafasi ambayo unahitaji ugombee, lakini kutokana na maneno na dharau zinazotangulia zinakuja zinakukatisha tamaa ili usiweze kugombea.